Ni furaha sasa kwa wanamuziki na waundaji wa maudhui nchini, yani content creators, baada ya bodi zinazosimamia ukusanyaji wa hela kuafikiana na kufanya mkataba. Bodi ya Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya ikitia saini na vilevile shirika la Pubs Entertainment and Restaurant Association of Kenya na mashirika mengineyo, ikiwa bodi hizo zikiafikiana kwa mbinu wanazotaka kutumia katika ukusanyaji wa mrabaha. Akizungumza wakati wa utumiaji sahini makubaliano hayo jana, mwenyekiti wa Melta Francis Mbogo alisema kuwa shirika hilo limekuwa na mchango mkubwa katika maisha ya wasanii katika kuhakikisha wanapata fidia ya haki na kazi zao, na mfumo huo mpya utapeleka ukusanyaji wa tasnia hiyo kwenye ngazi za juu.
Most of the cases, there have been a problem with the tariffs. Right now, we have tried to ensure that we come to a round table and ensure that there's compliance and enforcement.
The amount of corruption going on was a lot, and it's not good when you feel you are putting money into something and it's going down the drain. So that is one of the reasons why the last 20 years we've not been able to do something.
So this time, us being involved, we are being given an opportunity to know and to understand how much money is collected for the first time ever, I think, for the last 20 years. So I think that is one big difference that this is going to bring.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran kwa kutizama na kusihi uendelee kusalia ndani ya KTN kwa mengi zaidi. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho inshallah